Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Yes, karibu sana kwenye Right to Know. Jina langu ni Mani himself Wens DMA and I'm here kudropishia zile story mob zote ambazo zinakuwa zina bang bang kila kona. Na story ya kwanza kabisa ambayo inafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Vanessa Mdee. Speaking of V Money, ame headline sana kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kurepost kwenye page yake ya Instagram video ambayo alikuwa ameongea kwa kuwa dedicate au kwa kuwaelekezea mashabiki wake kuhusiana na penzi lake jipya la yeye na Rotimi all the way kutokea Nigeria, au sio? Amezungumza mambo mengi sana na pointi ya msingi ni kwamba watu wanamjaji au mashabiki wanamjaji kuwa ameacha muziki sijui, yani amesimama muziki kwa muda mrefu takribani miezi 5 mpaka sasa hivi hajatoa ngoma ya aina yoyote, au sio? So nikikurudisha nyuma kidogo, tunatambua Oktoba 17, 2019 kwenye peji yake ya YouTube ali release ngoma ambayo inatambulika kama Bado, ambayo alikuwa amemshirikisha Rayvanny, au sio? So hiyo ni ngoma ya mwisho kabisa na kuwahi kutoa kabisa toka mwaka 2019 hadi 2020 mpaka mwezi huu hapa, nazungumzia miezi 5 imepita, au sio? Na kitu ambacho alikuwa ameelezea katika ile video yake ambayo alikuwa ameiposti kwenye peji yake ya Instagram ni kwamba kuwajibu tu mashabiki zake kuwa Rotimi sio kama labda alikuwa amembana na kutofanya kazi zake za kimuziki na nini, lakini pointi ya msingi ni kwamba kitu ambacho aliintroduce ni kwamba ana takribani miaka 13 sasa toka ameingia kwenye gemu ya kiburudani na hakuwahi kupumzika kabisa, umeona. Lakini mpaka sasa hivi ameona achukue kama nafasi fulani hivi ya mapumziko yake ya kutokujihusisha na mziki kabisa kabisa, au sio, na kuamua kupumzika na mpenzi wake mpya ambaye anatambulika kwa jina la Rotimi all the way kutokea Nigeria, umeona. So watu wamemdisi kwa namna moja ama nyingine na nini, lakini pia ametupa nafasi kwa kusema kuwa muda si mrefu ataachia vibao vyake, kwa sababu hakukaa tu, bali kuna mambo fulani alikuwa anayaweka sawa na nini na nini. So watu wameongea mambo mengi sana na hicho kitu kupitia ile video yake kwenye page yake ya Instagram ametuelezea hicho, au sio? Wakati anajirekodi hiyo video, kama ukitazama kwenye page yake ya Instagram, kama jinsi ambavyo unaona video hii ambayo nimekupakulia na nimekuwekea hapo kupitia YouTube channel yetu, ni kwamba jinsi ambavyo unaona Rotimi amekuja nyuma yake na kusema kuwa hatuachani, yani kwa neno la Kiswahili, umeona kana kwamba ni penzi fulani hivi ambalo ni la moto moto bado, au sio? So let's wait and see na tuone penzi la Rotimi pamoja na huyu mwanadada V Money Vanessa Mdee litaishia wapi, wataenda mpaka ndoa ama ni aje ni aje? Lakini pia ametupa nafasi kuwa mwishoni mwa kipindi hichi hapa kuna kazi zake nyingi zitatoka, au sio? So let's wait and see na tuone kazi zake zinakuwaje.
How's it going, everybody? Mambo vipi? I hope everyone is taking care of themselves in this corona period. I hope that you're good, that your families are good. I continue to send well wishes and prayers your way. I thought I'd make a little video because I've been a little MIA on this. Honestly, I've been in the industry for 13 years. 13 years, and I've never taken a break. I finally found some time for me to do what V likes, to do what V wants to do, to chill. I found love, beautiful love. I'm so happy. I'm enjoying my life.
Hatuachani, you hear me?
Yeah.
Hatuachani.
I just want to take time to enjoy life and to do why we're here. Why we're here is to live life to the fullest and live and enjoy it, to live in joy. So that's what I'm doing. I have some time now to work on my podcast. Thank you so much for supporting season 1. It was so successful. I know that season 2 is going to be even grander because I'm going to answer all your questions. All your questions. There's been plenty of questions and concerns and when's the next song coming up? So all of that's going to be answered there. I want to thank you for your love and your continued support. I just want to advise you too to find time for yourself, especially in this time of stillness. Realign yourself.
Pray, reconnect with God, and take care of your family and your loved ones, and be still and know that He is God, okay? Mwah, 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 mwah. Thank you.
Na stori ya mwisho ambayo inafunga Right Now kwa siku leo ni kuhusiana na rapper Tekashi 69 all the way kutokea USA. Bana, ame headline sana kwenye mitandao ya kijamii pia. Mara baada ya kutangazwa kuwa Tekashi 69 ataachiwa kuwa huru muda si mrefu kuanzia sasa, au sio? So mashabiki wa Tekashi 69 mnatarajia pia kumwona Tekashi akiwa uraiani, lakini kwa wale ambao wako mbele na nini, naongea na nyie hapa, au sio? Na nyie kwa mashabiki ambao mnamkubali wa KTZ na nini, sio mbaya, itakuwa ni furaha kwenu, au sio? Tekashi 69 ikikurudisha nyuma kidogo ni kwamba ni moja kati ya rappers ambaye alituhumiwa na mahakama kwa kesi ya kujihusisha na makundi ya kiuhalifu, au sio? Na hii hapo ilikuwa ni Disemba mwaka jana. Alishtakiwa na akatuhumiwa kwa kufungwa miaka 2 jela, au sio? So katika hii hapo miaka anategemea kifungo chake kumaliza Agosti 2, 2020 mwaka huu hapo. Umeona? Sasa katika kuendelea na kifungo chake na nini, alikuwa anajaribu sana kuendelea kuandika zile barua za kuomba mahakama iweze kumsaidia kwa namna moja ama nyingine, kifungo ambacho kimebaki aweze kukimalizia akiwa nyumbani, au sio? So hivi sasa mahakama imeamua kumkubalia kuwa Tekashi 69, umeona, kuweza kumalizia hicho kifungo chake akirudi nyumbani kwao, lakini ni kutokana tu na hali ya kiafya na magonjwa ya corona na nini, wakaona zote baada acha kifungo kilichobaki aweze kumalizia akiwa nyumbani, au sio? So Tekashi 69 tunatarajia atakuwa mtaani hivi punde tu, so watu mimi naamini wataonana naye na nini, is not bad. Lakini pia mahakama imeamua kutoa sasa lile tamko kuwa Tekashi 69 endapo atarudi nyumbani lazima afungwe kifaa fulani hivi kama GPS, umeona, kifaa ambacho kitakuwa kinamuonyesha, umeona, ni sehemu gani alipo, anafanya nini. Lakini wakaamua sasa kumpiga stop kutumia mitandao ya kijamii, au sio? So for more details, more information, unaweza kutoa si kupitia Live Africa Media kwenye page yetu ya Instagram, lakini pia YouTube channel tunapatikana kama Live Africa Media. This is the Right Now.